Course, the run for seniors marathon, that half marathon rather, that took place today in the morning at Karura Forest here in Nairobi. And now I want us to switch gears. We talk about the Super Bowl Open, and I want, of course, Austin Maina to join us. He's right here. Austin, we want to see what you can do. Tunataka tuone hii ball yenye uko nayo unaweza fanya nini, manake unaenda kurepresent country huko nini Netherlands.
Yeah, Netherlands.
So kabla hata tuanze conversation, tuonyeshe kile unaweza do.
Ah, okay.
Tunataka tuone kile unaweza do. Hii ndio utakuwa unaenda kufanyia, hii ndio utakuwa unaenda kufanyia watu pale Amsterdam. The whole world will be watching. Aya, anza anza tuone. Well, of course, as Austin does that, his coach Cyrus Maina is here. Cyrus, mambo vipi? Hii mambo mlianza lini?
Hii tumekuwa for a while. Unajua mi nimekuwa, as in, I was one of the footballers tukiwa shule tulikuwa tunasoma na Austin. Sasa venye tukiwa tu hiyo harakati, mi nikuwa mchezaji, alikuwa tu anapenda kuwatch watch. Alicome up na anafuatilia mambo ya mastyles nini. So mi niko tu mchezaji, tukienda na yeye pale hivyo, naona yeye nikaa kuna kitu anajaribu jaribu hivi hivi tu style tu style nini. Ikaenda hapo hivyo kupata yeye asha nini kwa hii freestyle.
So hata wewe ulikuwa unafanya hii freestyle football?
Mi nilijaribu ikanilemea. Nikaamua kucheza mpira.
So wewe ulikuwa futa tu ya kawaida.
Mi nimekuwa tu futa.
Na mambo ya coaching ya freestyle ulitoa wapi?
Okay, after that Austin venye aliniintroduce, kuna hao wasee alikuwa wamemmenta akiangalia kwa mtandao, kuna hao wasee wa nchi kaa fulani France nini. So kuna venye alienda akaanza kupiga zoezi ye nini nini, akajipata ako hapo, nikaona nafaa nimshike mkono jo.
Na sasa hii journey ya Netherlands ilianzia wapi?
Okay, for the journey tumekuwa tukicompete in Kenya, amekuwa akicompete na wasee kadhaa akiwa pale kwa competition tunaona yeye anafanya vitu zake anashinda. Akakuja for the last nini like 2 years to come, alikuwa ameshinda kuwa best. So tukaona he pia tunafaa tutafute, kuna hizo ma competition tukiwapo, kuna msee tu connect ya Netherland, tukaona ni poa ende represent Kenya.
Na sasa mnaenda Amsterfoot huko Netherlands for hii Super Bowl Open, na unaona kweli Wakenya wanakubali freestyle football?
Okay, specific in Kenya bado watu hawajaitambua, but through venye tumecome up through tukiwa na wa manager, asante sana Josephat Kamanya, tukakaa chini tukaweka structure mzuri, tukaona it's now high time tupeleke our country wajue pia kuna freestylers.
Kuna freestylers.
Yeah.
Na pengine kwa hii competition ambayo yenye hizi competitions ambazo mmetake part in, unaona future hii game, future ya freestyle football iko aje?
Okay, kumekuwa despite kumekuwa na challenges mingi, but pia ni kukazana, unaona. Alafu tena unapata si watu wengi wameikubali, but for now we want to make it global. Yeah.
You want to make it global.
Yeah.
Austin, sasa tulia kidogo, pumua, pumua, pumua kidogo, breathe in, breathe in a bit, ndio sasa tuongee. Manake umetuonyesha skills zako hapa na pale. Hii idea ya kuingia freestyle football ilitoka wapi?
Okay, so nianza freestyle time ya COVID 2020.
2020. So you've been in freestyle football for only 6 years.
Yeah, 6 years. So time ya COVID, saizo tuko shule, shule zimefungwa. Na kitu unafanya home. But niko na simu, so kugoogle, akuingia YouTube, just scrolling, patana na video fulani ya msee anaitwa Erlend Fagerli from Norway, alikuwa anafanya skills zake. Yeah, it was a Red Bull street style. So alikuwa anafanya vitu.
'Cause unajua Red Bull wanakuanga na street football.
Yeah. So from there ndo since nilikuwa na ball home nikasema naweza jaribu, maybe ndio passion yangu. So first day It was not easy. Second day kujaribu round the world inakataa, but keep on pushing your discipline ndio nikaweza kuweza kufanya hizi zenye nafanya sai sasa.
Wajua nimeongea na colleague wangu hapa nikamuuliza cause anasemanga yeye is a super footballer, anaitwa Jemo, amesema not everybody can be Messi. How long did it take you to perfect this?
Say, like 6 years sasa. Yeah, 6 years.
6 years. So since uanze 2020, progression imekuwaje?
Yeah. Progression imekuwa tu sawa. Najua 2024 ndo nilipatana na mzungu fulani anaitwa Daniel Prazak. He's also a freestyler from Czech Republic. Yeye ndo vile aliona niko na hizi skills akasema, sisi tukupeleke huku majuu tu nikufunze vitu kadhaa vile sisi freestylers watu tunafanya. So kwenda huko majuu nika get hiyo experience vile freestylers wengine wanafanya. Yeah.
Na sasa vile ulienda, ilikuwa ni country gani?
Czech Republic.
Czech Republic. Vile ulienda Czech Republic, ukaona au freestyle footballers wengine kutoka nchi zingine ambao walikuwa huko, unaweza compare na Kenya?
Yeah. Yeah, najua Czech Republic, kila like they have facilities wako nayo for freestylers. Like Kenya juu haijajulikana hii sport, hatuna hizo facilities. So like huko majuu kuna hizo facilities sana, like kuna nyumba kama hii, like where freestylers, yeah, they utilize the space.
Kuna dome yenye ni ya freestyle footballing pekee. Na mbona unafikiria labda kwa mtazamo wako, mbona wasee hawaja appreciate freestyle football hapa Kenya?
Kenya, najua ni juu haijajulikana sana. Yeah, like in Africa kuna Algeria, kuna Morocco, kuna hizo countries na freestyle inajulikana, but Kenya it's an upcoming sport which inaanza kujulikana polepole. Like for last year tulikuwa na the Predator Energy Freestyle Football, which mi ndo nilikuwa the male champion, so hiyo ndo brand ime come through ku support freestyle.
Yaani tukiongea hivi, wewe ndio ule msee mnoma Kenya.
Yeah, mi ndo msee mnoma.
Hakuna msee anakufikia.
Hakuna msee ananifikia.
Na mbona hakuna support kwa hii game? Kwa hata sio game, ni art. Hii unajua sio kila mtu anaweza fanya.
Hii art, yeah.
Hata nikiita huu rafiki yangu colleague wangu Jemo nimwambie afanye kile unafanya, hawezi fanya.
Yeah. Yeah, it's fine. Yeah, so support sahi hatuna, but tuna seek support from sana sana tukiweza pata support from other sponsors, brands ziki come through, ama government pia wa come through. Support hii sport tunaweza enda mbali. Yeah.
Coach Cyrus, mme approach gava mkawaambia mnajua mnaenda kurepresent country kwa Super Bowl huko Netherlands. Mmewa approach na labda kama mliwa approach waliwaambia nini?
Actually tuja approach juu tujakuwa na hiyo connection, but in a meanwhile tukapata tu kasa hii, maybe kuna mtu anaweza kuwa anaona hapo wagava nini, akiwa na hiyo willing ya kutusupport, we are there. Any well wishers anaweza tusaidia.
Na wewe kama coach, mbona unafikiria watu wengi hawako into freestyle football? Wanapenda the normal football yenye tunajua.
Okay, unajua hii freestyle pia ni individual. Kuna style hata mimi akijaribu uka tu pale naona ni kama na guess ni kama na, lakini yeye kulingana naye anaona ako sawa. So kwa watu wengine si rahisi.
Na Austin, Wakenya watarajie nini kutoka kwako kwa hii Super Bowl Open ambayo itakuwa Netherlands?
Wanatarajia mi naenda na represent Kenya as a freestyle footballer since tujakuwa na any freestyle footballer mwenye ameenda ku represent Kenya to other parts of the country. So mi ndio nitakuwa wa kwanza ku represent Kenya. Na pia kuna the cash prizes which I hope nitashinda. Yeah, so
Na message yako kwa Wakenya ni gani ya kusupport?
okay. So mi nahitaji any support from any brand, any corporate out there, ama government pia wenye wanataka kunisupport, I'm open to this. Till number kusupport ni 500 2067. Unaweza come through kunisupport hapo. Yeah.
Umesema ati namba ya kusupport ni?
Till number ni 500 2067. Yeah.
Coach, kabla tumalize hii conversation, Wakenya watarajie nini kutoka kwenu?
Okay, to me unajua tunawekanga Mungu mbele. Kila kitu ni God. So sisi kulingana venye tumework hard, bidii yetu, tunajua tutakuja na kitu. Na tunawaahidi wa Kenya hatutatoka huko hivyo.
Hamtatoka huko hivyo.
Hivyo.
Sasa kabla tumalize hii conversation, unajua tumeona vitu mbili tatu zenye Austin anaweza fanya. Austin, pengine tuonyeshe zile mbili tatu zenye of course sio zile, usifichwe siri kwa watu wa huko nje.
Yeah.
Tuonyeshe mbili tatu kabla tumalize, zile zenye kocha hawezi fanya.
Sawa, okay.
Kabla Kabla niite colleague wangu hapa tuone kama anaweza, sababu alisema sio kila mtu ni Messi. Nataka utuonyeshe moja mbili kabla niite colleague wangu, ufanye moja nimuite tuone kama anaweza fanya. Sivyo? Of course, Austin Maina will be representing the country at the Super Bowl Open, which will be held in Amsterdam in Netherlands. And he's seeking Kenyan support as he seeks, of course, to emerge the winners. This is, of course, not his first international competition. Before, he's been in the Czech Republic, where he represented the country in a competition that was held there. He says he's, of course, learned a lot of skills, of course, participating across the world and, of course, also engaging other participants in the world. And now he seeks to become, of course, East Africa's biggest freestyle footballer. And he will be representing Kenya in that competition at the Super Bowl Open. And right about now, showing us some of the skills that he will be showcasing at that Super Bowl Open, the skills that some of us, of course, only can enjoy and can only do them in our minds, but physically and practically, we can't recreate them. Yes, Austin Maina, Kenyans will be supporting him as he represents the country in that. And as he showcases his skills, I will be calling one of my colleagues here who's a super footballer. But the ule wa games, yeah, he says he's our Cristiano. We see if he can recreate these moves that Austin is doing right here. And we get to see whether he can do that. Of course, Austin, wacha tu tutoe mic sababu tumemaliza. Wewe endelea tu, wacha nikutolee, sorry, wacha nikutolee mic sababu naona ni kama imekuwa issue wewe kufanya hizo. And we get to see. So, Austin, dakika moja tuonyeshe hizo skills kabla niite colleague wangu. Yeye kitu anajua tu ni kupepeta kabla tumalize show. So wacha tuone. Jemo, nataka ukuje tuone kama unaweza fanya hii. What Austin is doing. Coach, umesema hata wewe hizi huwezi fanya.
Hizi mguu itatokana.
Eh? Ati mguu inafanya nini?
Inatokana ukifanya kama hii.
Ati mguu itatokana.
Inaweza tokana any time.
Remember, Austin is seeking the support of Kenyans to help him be part of that Super Bowl Open that will be held in Netherlands. His journey started in 2020, rather. That is when he got into freestyle football. And he says freestyle football has taken him to very many places in the world. And right now he's seeking to represent the country at the Super Bowl Open that will be held in Netherlands. Yes. Jemo. Oh, okay. My colleague James, of course, has said that ameogopa kuja kufanya hizi vitu, hataki kuonyesha watu nyumbani vile hawezi fanya hizi vitu because this, of course, is an art and not for everyone. And Austin seeking Kenya's, of course, support as he will be representing the country in that Super Bowl Open. Coach Cyrus Maina, thank you for making time, of course, to come and talk to us about Super Bowl Open and what to expect, as well as Austin Maina, who's a freestyle footballer, showcasing his talent. So that is where we wrap up our Scoreline this afternoon. My name is Robinson Okenye. Have a good afternoon. Osto, endelea tu. Mimi, unajua mi kazi yangu ni kuongea. Wewe endelea tu. That is where we wrap up Scoreline this afternoon. I leave you with this art from Austin Maina and, of course, showcasing what he will be doing at the Super Bowl Open in Netherlands.